Yes, my name is Ran Verndago from AGO, I means African Growth Opportunity, ndiko kipande ambacho mimi natoka mpaka huko ambao wanatazama, au sio? Nikwambie tu kwamba wauni ni watu wazuri, isipokuwa kinachoponza ni kauli. Hivyo ndo hashtag ambayo natembea kwa hivi sasa kupitia Ago TV, au sio? Nawe najua na hashtag zako, lakini kikubwa tu nikwambie kwamba kama itakuwa cha msingi zaidi ni kudondosha comment yako pale ambapo utakuta hii video na twende pamoja, au sio? Ukihitaji interview nitafute kupitia huko huko ambapo panilikuta, au sio? Nikwambie tu kwamba juzi kati kulitokea kitu fulani ambacho kime trending kwenye YouTube, kwenye Instagram za watu wawili. Mmoja wapo ni Cocolico na wa pili ni huyu jamaa ambaye niko naye. Siku ya kwanza tulizuka kwake kule kule, kwa hiyo hamna haja ya kukwambia kwamba wapi tupo, lakini kwa kuwa ni lazima ujue kwamba kwa mara ya pili tumezuka kipande gani na sehemu gani na kwa nini tumekuja, basi kaa hivyo hivyo kwa kudondosha zile comment ambazo zinahusika pale, lakini sitaki matusi. Kikubwa tu wasalimie wote ambao wewe wanakuheshimu na wewe wakuheshimu zaidi, au sio? Basi tuseme tu kwamba kwa siku ambayo tumezuka kipande hiki hapa, niko na mwanangu wa nguvu ambaye juzi kati tulimake na story kuhusu vile ambavyo vilitokea, lakini kikubwa sasa hivi kimeendelea zaidi. Bwana, wasalimie kwanza jamaa zako.
Bwana da, nashukuru, nafikiri wazima, mi pia ni mzima. Ya, nashukuru Mungu.
Kwa mara nyingine tunakutana nayo na kipande ndio kile kile, au sio?
Kama kawaida.
Wakumbushe,
Niko Ubungo nyumbani hapa kabisa, hapa karibuni sana.
au sio? Juzi kati kulitokea kitu fulani ambacho kime happen kati yako na Cocolico juzi tu baada ya kufanya ile interview kuhusiana na masuala ambayo yanaendelea kati yako na Cocolico, mkaamua kudondosha kile kitu ambacho mmekifanya. Kwanza naomba uambie mashabiki kwanza wewe mwenyewe kabla mimi sijasema nini ulichokifanya, afu tujue tu kwanza.
Cocolico ase jamaa niliona anazidi sana kunifuatilia, kunifatafata. Kweli tumempa kipigo. Mungu anisamee tu kwa sababu sipendi yani kile ambacho anakifanya. Tumeamua tumempa onyo.
Unasema?
Tumempa onyo.
Unasema?
Tumempa onyo.
Sijui nizime mic maana kwa hiki ninachokisema kama mwenyewe atasikia sidhani sijui atatumia njia gani ili kuweza kulikamilisha hili. Kwani kitu gani ambacho sasa kimekupelekea zaidi mpaka kuja kufikia huko ambapo baada ya migongano gongano tu ya Insta mkaamua kutafutana na kwanza kutandikana mangumi sasa?
Yani nimeona kwanza ananipakazia ubaya, alafu kila siku ananisema vibaya, hawezi kuongea kitu bila kunitaja mimi Top G Swahili. Yani mimi kwake sio nimekuwa kama kitu gani yani. Yani lazima anitaje, yani chochote anachokifanya lazima atanitaja.
Mtu wa wapi? Wewe kama wewe.
Yani popote, yani Insta wapi?
Wewe mtu wa wapi?
Mimi mtu wa Arusha.
Jamani, watu wa Arusha, je, hii tabia mko nayo? Kama hamnayo, naomba mniambie jamaa kweli ni mwenyewe ama ni kopi kutoka kwenu. Sasa kitu ambacho umekifanya kwa Cocolico, video tunayo na tumeiona na nitakuonyesha. Angalia hivyo ambavyo ninavyokuja, unaona? Angalia, angalia. Hivyo ndo Cocolico ambavyo alivyofanya na jamaa, lakini da kuna kitu fulani ambacho je, Cocolico mwenyewe sasa mmemwekaje kwenye mazingira gani sasa?
Yani yeye ili ajifunze yani. Kweli yani kile kitu tumekifanya ili ajifunze. Na bado naona tena anazidi kunifuatilia. Hizi siku mbili zimepita tatu, lakini bado tena naona bado tena anazidi kunifuata.
Hashtag ya kibabe ndio inayofanya watu mpaka wazidi kupoteza zile network. Sasa jamaa yangu, hivi kweli ndio mmeshaamua kweli kumtoa kwenye hii dunia au kitu gani ambacho sasa hivi mpaka mnaendelea kukizidi kukufuatilia kwa kwake?
Sasa hivi yani kwamba ujamaa mimi sitaki kumtoa kwenye dunia, maana mimi sijamuumba wala sijatumwa kwa kutoa roho yake. Ni kwamba mimi nataka nimkomeshe tu. Unaona, yani na safari hii kitu ambacho nimepanga hata kaa amini maisha yake yani.
Ataka
Amini maisha yake.
kipi kinachokuja sijui, lakini tu mimi natoka hapa moja kwa moja, sitolaza damu kwa siku ya leo. Yaani siku hii ya leo sitolaza damu mpaka nimkute Cocolico na nimwambie hiki ambacho kimetokea. Sitaki umbea, mimi sio shilawadu, au sio? Ila nataka nimwambie tu kwamba kilichosemwa ni hiki, ili mwenyewe ajue namna gani pa kukaa, ajiandaeje na huo mchezo ambao unakuja. Kwanza wale watu ambao uliwachomoa wapi na wao walikubali vipi mpaka ukafikia kutengeneza conflict ambayo ya kupigana moja kwa moja yani?
Wale jamaa ni washikaji zangu wale, ni watu wangu wa karibu, kama timu yangu. Sasa bahati nzuri bwana, kule mahali alipokuwa yeye, sijui shangazi yake sijui nani, bahati nzuri anakaa karibia na mtaani kwetu. Kwa sasa nikamfumania, yani ilikuwa kama bahati, ila anatoka tu pale mlangoni papu nikamdaka.
Kipigo ambacho amekula mwenyewe nafikiri watu wameona, sina haja kuelezea sana.
Nimejifunika kwa wakati tu kwanza sije kaonekana kwamba na mimi nilikuwepo, kwa sababu naweza nikasema da, ujamaa sasa alipofikia sio mahali penyewe. Naomba uniambie kitu kimoja tu kwamba kwa wakati huu hapo waage jamaa zako, kwa sababu wewe sasa ulipofikia unafaa tarehe 26 pale tukakuona pamoja na Dula Mbabe ama mtoto wa Francis Cheka kule, mkaanza kuzidunda pale ngumi. Sasa
Yaani Cocolico nimempania kwanza, yani sipati picha, yani siku tuko pale ulingoni, yani kitu nitakachomfanya tamrushia ngumi za ajabu.
Hashtag
Siambiwagi kitu, yani nitakavyo
siambiwagi kitu. Nilijua kaisahau, kumbe hashtag ni ile ile moja tu kwamba siambiwagi kitu. Na mimi hashtag yangu kibabe, nyuma kamera mtu wangu wa nguvu, sitaki nimtaje, ila kama unataka nimjue ambao anafanya hizi vurugu zote za kila siku, basi wewe nitafute tu kupitia Ago Media ama Ago TV kwenye zile social network zote, lakini kutumia akaunti yangu mwenyewe this is Ndago, ama sio? Lakini kibabe zaidi, chukua namba yangu hii hapa ni 0782667744, itakuwa ni vema zaidi, au sio? Hivyo